Remember, you can follow these news and other programs via our social media platforms. On Facebook, we are Tandao TV Kenya. On YouTube, Tandao TV Kenya. Kindly don't forget to subscribe. And remember, you can now enjoy your favorite programs via Tandao Extra app. To have this up on your phone, just head to Google Play Store, search Tandao Extra, download and enjoy your favorite programs. My name is Caroline Mogure, assisted by my camera person, Faith Celine Ekoto. Transport has been disrupted after motorists and residents using Webuye East and Tongaren Road held a peaceful protest over pathetic state of roads leading to accidents in the area. Demonstrators claimed most business people were counting losses as transporters shy from ferrying their produce to the markets, citing the deplorable state of roads. Our reporter Elizabeth Kisiangani kicks off our bulletin with that story.
In every year, lives of approximately 1.19 million people are cut short as a result of a road traffic crash, where more than half of all traffic deaths are among vulnerable road users, including pedestrians, cyclists and motorcyclists. After a peaceful protest held by residents of a poor road joining Webuye East and Tongaren, residents have been complaining over poor road infrastructure, where they decided to dig up trenches and planting bananas on the Obukhonyi Road, saying politicians have been using them for political advantage without repairing it, since it has been a disadvantage for the residents in putting up their businesses.
Sisi ka bodaboda wa Bukhonyi tumeamua kublock barabara na sababu moja. Ever since tulikuwa na kampeni hapa, tulikuwa na promises kuwa barabara itaundwa. We've waited for long. Barabara haiundwi. Hapa hii barabara ina join all the way wa Bukhonyi Makunga. Biashara haziendi through. Tumeiblock ndo at least tusikike. Malilio zetu zisikike, barabara itumike. Tumeiblock ku make sure ni function zote haziendelei. At least isimame ndo vilio zetu zisikike.
Therefore, residents says that they are going through difficult situations to run their daily activities as well as explaining benefits of the road, where they are pleading with the leaders to help them in construction of the road in order for them to run their daily activities.
Kutengeneza hii barabara kwa sababu hii barabara inasaidia watu wengi sana hapa hivi, wakiwemo wanafunzi. Kuna shule ya Wabukhonyi, kuna shule ya Misemwa, kuna wanafunzi wanaenda Mbakalo. Alafu hii barabara inasaidia sana kwa upande wa biashara. Wafanya biashara wakitoka Kimilili na mizigo yao wanabeba wakienda Makunga. Na ili hali barabara ni mbovu. Sasa kwa hivyo tunataka viongozi wetu wakuje pamoja watusaidie.
Barabara imetutesa sana, tunaangusha wateja na hata saa hizi hakuna hospitali. Tukiangusha abiria sijui tutampeleka wapi. Private hakuna pesa ya kumpeleka huko. Tunaomba viongozi wetu wakuje watusaidie hii barabara ili ikapitishe watu.
Sisi hii barabara tuko tunaangusha watu wetu, na sisi bodaboda tumekuja hapa kutafuta. Sasa hatujui tutakuwa tunatafutia wale ambao tunawaangusha ama tunatafutia familia yetu nyumbani.
However, residents have said that they don't understand the leadership in that area because the MCA says it is the role of the MP, while the MP claims it is the aim of the MCA to take action in construction of the road, which it is bringing confusion amongst themselves.
Mimi kitu yenye nilikuwa ninaomba mbunge wetu, MCA wetu, pahali ambapo huko sisi hatuelewi hii barabara nani mwenye inafaa atengeneze, kwa sababu tukienda kwa MCA anatuambia hii barabara ni ya mbunge. Mbunge naye tukijaribu kwa simu hatumpati. Sasa hii barabara tumeshindwa ni ya nini? Mara wanasema KeRRA, mara wanasema ni ya mbunge. Sisi hatujui hii barabara ni ya nani.
The safe system approach to road safety aims to ensure a safe transport system for all road users, which must be addressed in order to eliminate fatal crashes and reduce serious injuries. Reporting for Tandao News Outlook, I'm Elizabeth Kisiangani.